Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge amewataka viongozi ngazi za mitaa kuhakikisha wanashughulikia ipasavyo kero na changamoto kwenye mitaa yao na kuhakikisha wanatoa taarifa mapema pale wanapobaini jambo lipo juu ya uwezo wao ili liweze kushughulikiwa na ngazi za juu. Tupate taarifa zaidi.
Kusanya yale yote. Lakini la pili, mtushauri kama alivyonishauri mimi mtendaji kwamba kumbe kuna hiki kinaweza kuwa chanzo vile vile. Tukusanye, kuna vyanzo vingi vimewekwa kisheria, hatukusanyi, lakini tuangalie vyanzo vipya ambazo vinaweza kuwa vyanzo vya mapato, lakini sio vyanzo vya kero, sio vyanzo vinavyoua biashara. Na tatu, tuweke mazingira bora ya kuvutia nini? Uwekezaji. Tukifanya hivyo mambo matatu: kusanya to the capacity level kodi, mapato ya serikali yote unaotakiwa kukusanya kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili, tuainishe vyanzo vipya ambavyo havitakuwa kero kwa biashara za wawekezaji, tukusanye. Na tatu, tuboreshe mazingira ya uwekezaji ili watu waweze kuwekeza na vyanzo vile vikue. Hapa hamna almasi. Dar es Salaam hatuna dhahabu, migodi, sio? Hatuna mgodi wa Tanzanite. Sisi mgodi wetu ni nini? Biashara. Tufanye kazi, mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na mamlaka ya mapato Tanzania kwa pamoja. Hii Kariakoo hii ilikuwa Dubai ya nchi za jirani. Tunataka tuone watu wa DR Congo, wa Zambia, wa Malawi, Mozambique wanarudi hapa.